Karibu mtazamaji wa EastAfricaTV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Novemba 25 mwaka 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin amesema kuwa anatarajia mashabiki watajitokeza kwa wingi kumpa ukaribisho kwenye mchezo wake wa kwanza wa uwanja wa nyumbani, ambapo utakuwa wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Red Arrows ya Zambia utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Jumapili hii jijini Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza wa Pablo kuiongoza timu ya Simba ilikuwa dhidi ya Ruvu Shooting Ijumaa iliyopita, na mashabiki walijitokeza kwa wingi uwanja wa CCM Kirumba, kitu kilichompa faraja kubwa sana. Akizungumzia mchezo wenyewe dhidi ya Red Arrows, Pablo amesema utakuwa ni mchezo mgumu na wanapaswa kucheza kwa kujitoa sana 100% katika muda wote wa dakika 90 ili kupata ushindi wakiwa nyumbani. Wapinzani hao wa Simba kutoka Zambia wanatarajiwa kuwasili nchini baadaye leo hii. Kwingineko, mshambuliaji wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa Karim Benzema amepatikana na hatia ya kuhusika katika jaribio la kudukua video ya ngono na kumsaliti mchezaji mwenzake wa zamani wa Ufaransa Mathieu Valbuena na kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela na kutakiwa kulipa faini ya euro 75,000. Lakini wakili wa Benzema alisema mchezaji huyo atakata rufaa ya kupinga hukumu hiyo. Benzema ambaye alikana kufanya makosa hayo hakuwepo mahakamani na jana usiku alihusika katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Sheriff Tiraspol ya Moldova akifunga goli moja katika ushindi wa magoli 3-0. Na pia taarifa toka Ufaransa zinasema Benzema ataendelea kucheza timu ya taifa ya Ufaransa. Kwingineko, ligi ya mabingwa barani Ulaya iliendelea usiku wa jana kwa michezo nane kupigwa, ambapo katika dimba la Etihad Manchester City walifanikiwa kufuzu hatua ya 16 bora baada ya kupata ushindi wa kutokea nyuma na kuifunga PSG magoli 2-1. Kylian Mbappe aliwapa uongozi PSG mapema kipindi cha pili, lakini mabao ya Raheem Sterling na Gabriel Jesus yaliwafanya City kubaki kileleni mwa kundi A, huku mchezo mmoja ukiwa umesalia. Lakini PSG pia wamefanikiwa kufuzu hatua ya 16 bora baada ya ushindi wa RB Leipzig dhidi ya Club Brugge. Ushindi huo wa City unahakikishia kumaliza kileleni mwa kundi lao kwa msimu wa tano mfululizo, ikiwa ni timu ya pili ya England katika mfumo wa sasa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya Manchester United kufanya hivyo kati ya msimu 2006 2007 na 2010 na 11. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutajibu letu la swali la jana lililouliza Cristiano Ronaldo amefunga magoli mangapi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu? Na jibu ni Cristiano Ronaldo amefunga magoli 6 katika ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo, na swali letu la leo linasema Karim Benzema amefunga magoli mangapi ya La Liga msimu huu? Kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa EastAfricaTV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Manchester United imeripotiwa kufanya mazungumzo ya awali na kocha wa zamani wa klabu ya Barcelona Ernesto Valverde katika harakati za kutafuta kocha wa muda atakayeiongoza United hadi mwisho wa msimu huu. Valverde ni mmoja kati ya makocha waliofanya mazungumzo ya awali na United, na United wanatarajia kuteua kocha wa kudumu mwishoni mwa msimu huu, japo Mauricio Pochettino ndio chaguo lao la kwanza, huku kocha wa Ajax Erik ten Hag pia akifikiriwa katika nafasi hiyo. Na tumalizie kunako masumbwi, Derek Chisora amekaribia kupata pambano lake la marudiano linalosubiriwa kwa hamu dhidi ya Joseph Parker. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 37 alikasirishwa na uamuzi wa majaji wa kumtunuku Parker ushindi kwa uamuzi wa mgawanyiko katika pambano lililokuwa na ushindani mkubwa mwezi Mei mwaka huu, licha ya Mwingereza huyo kumwangusha zikiwa zimebaki sekunde 7 katika raundi ya kwanza. Derek sasa ana nafasi ya kulipiza kisasi pindi wawili hao wakirudiana kwa mara nyingine tena kwenye uwanja wa Manchester Arena Disemba 18 mwaka huu, huku mkongwe huyo wa uzani wa juu akionekana kuimarika na akishirikiana vema na mkufunzi wake Dave Coldwell kwa mara nyingine. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo na record za michezo ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA.
Ligi ya kikapu nchini Marekani NBA imeendelea alfajiri ya hii leo kwa games nyingi sana, lakini game kubwa ambayo wengi walikuwa wanaifuatilia ni ile ambayo imetoa rekodi kubwa, ni Brooklyn Nets dhidi ya Indiana Pacers, ambayo Brooklyn Nets wameshinda kwa alama 123 kwa alama 104. Kevin Durant amefunga alama 21, rebound 4 na assist 8.
Alama hizo zimemfanya afikishe jumla ya alama 24,369. Amempiku Allen Iverson, gwiji wa zamani wa Lakers, ambaye alikuwa na alama 24,368. Hivyo Kevin Durant ni mfungaji wa muda wote wa NBA, anashika nafasi ya 25 kwa wachezaji ambao wa jumla ambao wanaendelea kucheza na ambao wamekwisha staafu, lakini kwa ambao wanacheza peke yake anashika nafasi ya tatu nyuma ya Carmelo Anthony, lakini wa kwanza akiwa LeBron James. Kwa hiyo Kevin Durant ameendelea kung'aa kwenye NBA wiki hii.
Na kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa EastAfricaTV. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.